Bado anataka kuongea mawili matatu kuhusu kikosi chake. Kapteni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Mzima.
Mzima.
Pole kwa kupoteza au pole kwa matokeo mabovu ambayo mmeyapata.
Asante.
Unaongeleaje kuhusu kikosi chako? Mapungufu ama shida ilikuwa wapi?
Kocha alipanga kikosi kizuri, tulifanya vizuri na umeona formation, watu wamecheza kwa formation, na tulisema hii tulikuwa tunajenga kikosi. Leo tulikuwa tuna wachezaji wapya wengi. Maana kutokana na ile mechi ya kwanza tuliweza kuvuta vijana wengi. Na lengo ya hii ya Bonanza, hii michezo yetu ilikuwa ni kuleta vijana, kujumuisha ni upendo kama mchungaji alivyosema. Kwa hiyo tumeweza kuvuta watu wengine wapya, wameweza kuvutia umoja wetu na upendo wetu tulioonyesha hapa. Ndio maana walikuwa tunaangalia kwamba kocha kana jaribu kwamba kwa nafasi tofauti tofauti kuangalia viwango vyao na uwezo wao. Kwa hiyo kama leo wazee tunawapongeza, wamejitahidi, lakini naomba nitumie msemo wa mtandao mmoja unasema yajayo yanafurahisha. Wasijisahau sana, tutarudi tena, na safari hii tukirudi tena tunaomba mama zetu wakija waje na ambulance. Safari hii hatutaonea huruma. Mwaka umeanza, tumeanza tu kwa kuachia wazee, sisi tulikuwa tunajaribu kikosi. Tumeweka wachezaji wapya, lakini sasa ujue kwamba kuendelea mbele hakuna tena kwamba tunaweka kumjaribisha mtu. Tunaweka kwa maana tunajua huyu anaweza. Vijana tushajua na tushagundua wazee wao wamekuja kama ndio mkakati yao ni hivi na sisi tu mkakati unaofuata. Mimi naomba niwaambie mmoja wazee tuna
Wazee wajipange, lakini kwa upande wetu tuliokuwa nje tumeweza kuona makosa mengi sana wa vijana ambao mlikuwa nao. Umiliki, mmeweza kumiliki mpira vizuri, kuposesi mmeposesi vizuri, lakini finishing ni mbovu, communication ni mbovu. Wewe kama captain unaongeleaje makosa kama haya?
kama nilivyosema, wachezaji tuna wachezaji wageni. Uliangalia game kipindi cha kwanza tumetoka kwa goli ngapi? 1-0. Tulikuwa tuko kwa vizuri. Ile kipindi cha pili tulianza kubadilisha wachezaji wa kigeni wapya, tukaanza kuweka pale ambapo tulikuwa hatuna muda nao kwenye mazoezi. Kwa hiyo hata ile mazungumzo kujua huyu ni hivi kocha, ile ilikuwa ni mipango ya kocha kuangalia kila mchezaji. Lakini naomba niwaambie watazamaji, niwaambie kwamba mechi inayofuata hawataona hivi tena kama kocha anajaribu sijui nani atachezaje. Hapana. Kocha ana mikakati mizuri na kocha ameshajua wachezaji gani ambao wanamfaa kuendelea mechi zinazofuata. So tu kwa wazee wetu tutakuwa na mechi na vijana wengine, lakini hivyo hivyo tutakuwa tunaendelea, lakini hatutawaangusha. Sasa hivi tutakuwa tuna 5+. Kwa hiyo naomba nawaambia kwa hamu waje zaidi, waje wajionee vijana wanaokuja safari hii. Hawatakuwa wale vijana ambao wanajaribu wanaonesha wazee, tutakuwa tunafanya kazi tu.
Sawa, nipende kusema asante kwa captain, nikushukuru, kajipange tena. Hapa upande wa pili nipo na mama la mama, mama mmaliza shughuli, mama mwenyewe, mama Jose, mama la kanisa, mama kama mama. Kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana. Kwa kweli tumeshinda. Yaani tumeshinda kote kwa wazee. Wazee wetu wamefanya vizuri, wameperform vizuri. Lakini pia na upande wa wanawake na wasichana, wasichana kwa upande wa rede tumewamwaga.
Hatari.
Yaani tumewamwaga. Mwisho wa saa wamekimbia. Tuliingia kwenye show tukiwa wanawake watu wazima 10 na wanawake wasichana 15 kwa 15. Imefika katikati wale wasichana wamemwagwa, wameondoka wasichana takriban 10, wakabakia wasichana 5.
Yaani siri ya ushindi wenu sijajua, kwa sababu upande wa wanaume mmeburuza, upande wa wanawake mmeburuza. Siri ya ushindi ni nini? Mlikaa kikao?
Kwa kweli hatujakaa kikao, ila siri ya ushindi ni kula vizuri, alafu kumwamini sana Mungu na kumtegemea. Unajua ukishakuwa mtu mzima lazima ufanye sana maombi, lakini ule kile chakula, na tulijengwa na kile chakula cha kutokea zamani kwamba hatulituli chips na mambo yanayofanana na hayo. Ukikata pande la ugali wa muhogo, yani hapo na papa na nguru na mboga mboga za majani hivyo. Kwa hiyo tunajenga mwili kwa habari kama hiyo. Saa tofauti na wadada wa siku hizi na wakaka wa siku hizi wanatumia sana hizi chips, mara hata kutafuna anaona uvivu, mua na yenyewe anataka atengenezewe juisi, wanywe tu juisi, hawataki hata kusumbua meno yao kutafuna. Sasa kwa habari kama lazima ikija mipambano migumu kama hii lazima wao wakimbie. Wasichana wamekimbia leo.
Unawashauri nini hizi damu changa ambazo zinanyanyuka kwenye kutaka kuwa kama ninyi? Yaani unazishauri nini hawa ambao mmewafunga leo kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake? Yaani wewe kama mama mlezi unaweza kuwashauri nini vijana hawa ambao wanakutazama leo?
Kwa kweli ushauri wangu kwa vijana wa kike na wa kiume, msipende sana miteremko.
Kula vyakula hivi vya kukaangwa sana na mambo mengine yanayofanana na hayo. Hebu pendeni kula vyakula vya nyumbani, vyakula vizuri, vyakula vyenye afya bora, vinavyojenga mifupa yetu na vinavyoimarisha damu zetu. Na washauri sana kufanya hivyo, lakini kufanya mazoezi ya mara kwa mara si vibaya. Ukashika jembe kidogo ukalima, unaimarisha misuli ya mikono, lakini msipende hata kukuniwa nazi jamani. Mikono inaharibika, ndio maana leo hata mkishika mpira mara umedondoka. Maana ukienda unakuniwa nazi, unakatiwa kebichi, unakatiwa katiwa viungo, hivyo mnapikiwa majumbani. Hebu fanyeni kazi kwa mikono yenu wenyewe, inaimarisha viungo vya mwili. Huo ndio ushauri wangu kwa watoto wetu wa sasa hivi.
We mama, kama wewe ni mama wa kanisa la KKKT Kimanga, na tunajua wewe ni mama mlezi wa vijana, ni mmoja mama mlezi ambao unalea vijana na ni mama mlezi wa mama pale kanisani, tunakufahamu pia. Unaweza kumwambia nini shabiki ambaye anakutazama au msharika ambaye aliweza kukosa haya mashindano au hakuweza kufanya mazoezi pamoja, hakuweza kujumuika, unamwambia nini leo hii anayekutazama hapo?
Kwa kweli wewe ninayekutazama, ninakwambia kwamba leo umekosa kitu kizuri sana, na siku nyingine unaposikia mambo kama haya usijiweke nyuma kwa kweli. Kama huna shughuli ya muhimu, huna shughuli ya lazima, basi ungana na sisi wenzako ili uyaone mambo mazuri kama leo. Tumefurahi kwa kweli, tumecheka, tumeimarisha viungo vyetu vya mwili, lakini tumefurahi, tumekutana wengi na tumekuwa na amani na furaha. Kwa hiyo usipende kukaa nje, usipende kukaa peke yako. Kama huna la muhimu, huna la zaidi, uje wakati mwingine tuungane wote kwa pamoja. Nashukuru sana.
Nipende kukushukuru na Mungu akubariki sana mama.
Amen. Asante sana.
Ni ripota wako Dennis Kanza ambaye ninatokea hapa katika TV yetu ya Kimanga. Nipende kukushukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sasa nafikia tamati kwa kufunga. Nipende kukwambia Mungu akubariki, asante.